Upande wa Deotraph amekitazama, amejaribu kudadavua na kwenda extra miles kidogo kutokana na kile ambacho tunakizungumza hapa, ambapo nitaka nipe angalau mtazamo wa jumla wa kile ambacho amekiona, lakini yeye amekwenda na kutupitisha kwenye baadhi ya nyanja ambazo anaziona, na kimsingi kama umemsikiliza vizuri Deotraph Abdiel Kiungai na kama umemsikiliza vizuri Faraji Mustafa, moja kwa moja tunakubaliana kwamba soka letu limepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukilinganisha na miaka kadhaa nyuma. Sasa hapa pia kabla ya kwenda kutazama vitu vingine vyote, Faraji, tuguse kidogo pengine kipi ambacho kilikuwa ni changamoto kwa soka letu kwa miaka iliyopita ambayo tunasema kwamba labda ilifanya soka letu lisipige hatua ama likabakia kuwa katika eneo ambalo halikuwa chanya sana. Kisha tutoke hapo tukaangazia vitu ambavyo vilienda kuchagiza pia soka letu kupiga hatua na kuona limesogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuanze kuitazama ya Tanzania pengine ya miaka ya nyuma ambao ulianza kutazama. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina pose kama threat ama changamoto kwa soka letu, nini hasa ambacho kilikuwa kinasababisha labda soka letu likawa kwenye hatua hiyo ambayo tulikuwa tunaizungumza kwamba ilikuwa chini kidogo?
Nguvu ya kiuchumi pengine inaweza kaa ndo, sio pengine, ndio kiini cha ku determine kwamba hii ligi ni bora ama hii ligi ina timu chache ambazo ni bora.
Okay.
Kwa hiyo financial muscles mwanzoni, mimi napenda kurefer mwanzoni mwa miaka 2002 na kuendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna yani mengi ambayo nimeanza kuionea kule. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ndo ya msingi zaidi, lakini hicho ndio cha msingi kikubwa. Nguvu ya kiuchumi ilikuwa ndio changamoto kubwa, kuona ligi yetu inakuwa vile ambavyo ilikuwa, vile ambavyo Simba na Yanga walikuwa wanaweza kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini wanaweza kula chuma nne away, wanakuja hapa wanakula chuma nne. Yes. Kwa hiyo maana yake kulikuwa hakuna nguvu kubwa ambayo imewekezwa kifedha kuleta wachezaji ambao watakuwa wanaendana na mahitaji ya timu. Ipokuwa ukirudi miaka hiyo tulibarikiwa wachezaji bora sana. Lakini wachezaji katika hizo nyakati wenzetu walikuwa na wachezaji bora zaidi ambao sisi tupo nao. Yaani nikitoa cream ya Simba ya 2002 na 3, nikitoa cream ya Yanga 2002 na 3. Yaani nikitaja mchezaji mmoja mmoja unasema walikuwa watu. Lakini walikuwa wanashindana na wachezaji wa namna gani? Walikuwa wanafundishwa na makocha wa namna gani? Hivyo vyote unaweza ukaviweka kwamba kama ungekuwa na nguvu ya kifedha zaidi, maana yake ungeleta wataalamu zaidi. Kocha ambaye aliipa Simba mafanikio marehemu sasa hivi James Grace Young, yes, ndio aliipeleka robo finali Afrika, wanamtoa Zamalek. Ndani ya kikosi cha Simba kulikuwa kuna mchezaji mmoja tu wa kimataifa. Marehemu naye Ramadhani Waso. The rest walikuwa Tanzania.